Ndugu wanachama wa CHAUKIDU na wadau wa Kiswahili kwa ujumla. Kwa wale ambao hamnifahamu, jina langu ni Filipo Lubua na mimi ndiye mkurugenzi wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, CHAUKIDU. Nimeona ni rekodi tangazo hili fupi ili niwapatie maelekezo muhimu sana ambayo tunayahitaji sasa hivi. Jambo la kwanza, tarehe 26 mwezi huu wa sita, ni Ijumaa ile ijayo, tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka, mkutano mkuu wa mwaka wa CHAUKIDU, na mkutano huu utawashirikisha wanachama wote wa CHAUKIDU pamoja na wadau wengine wa Kiswahili ambao wangejisikia kujiunga na CHAUKIDU au wangependa kujua shughuli ambazo CHAUKIDU imekuwa ikifanya. Katika mkutano wa mwaka tunatoa taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za fedha, zikiwemo taarifa za maendeleo ya chama na taarifa nyingine muhimu ambazo tunafikiri zingewafikia wanachama wetu. Kesho kutwa Jumapili tarehe 21, bodi ya CHAUKIDU itakuwa na kikao kwa ajili ya kupitia agenda mbalimbali na kupitia taarifa ambayo itawasilishwa katika mkutano mkuu wa tarehe 26. Lakini katika mkutano wa tarehe 26, mkutano mkuu, kutakuwa na jambo lingine muhimu sana. Tume ya Katiba na Uchaguzi imeleta katika bodi ya CHAUKIDU marekebisho madogo ya katiba ya CHAUKIDU kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, hasa kwa sababu chama chetu kinazidi kupanuka na kinazidi kupata wadau wengi, hasa huko Afrika Mashariki pia. Kwa hivyo Tume ya Katiba na Uchaguzi TKU ambayo iko chini ya Dr. Elias Magembe imeiletea bodi mapendekezo ya mabadiliko madogo ya katiba. Sasa katika mkutano mkuu wa mwaka mabadiliko hayo yatapigiwa kura. Nitakutumieni hivi karibuni mapendekezo hayo ili muyaangalie, na nyinyi wanachama mliolipa ada mtaruhusiwa kupiga kura kupitisha katiba hiyo. Sasa kuna jambo la muhimu sana ambalo linaambatana na hilo. Tunafanya mkakati maalumu sasa wa kukusanya ada za wanachama kwa watu wote. Kwa hivyo kama hujalipa ada yako, tafadhali tafadhali sana lipa ada, kwa sababu uhai wa chama ni wanachama, na wewe si mwanachama kama hujalipa ada ya wanachama. Na ada zetu ziko za kwa kila mwaka. Huo mchanganuo nimekuwa nikiutuma kwenu mara kwa mara. Tafadhali na kuombeni sana, lipeni ada ya CHAUKIDU ili tuweze kuendesha chama hiki. Chama hiki kinaendeshwa kwa ada za wanachama. Mimi mkurugenzi ninatoa ada ya wanachama, rais wa CHAUKIDU anatoa ada ya wanachama, wajumbe wa bodi wote wanatoa ada za wanachama. Kwa hivyo hili ni jukumu letu sisi sote, kwa sababu shughuli mbalimbali tunazozifanya sana sana vikiwemo makongamano vinategemea ada za wanachama pamoja na michango mbalimbali ya hiari ambayo wadau na wanachama wetu wanatoa. Tafadhali wasiliana na mtu anayekusanya katika eneo lako, ulipe ada yako ya wanachama. Kwa wale ambao wako Tanzania, Kenya na Uganda, tuna akaunti ya benki ambayo ni Equity Bank. Unaruhusiwa kulipa ada yako ya wanachama kwa akaunti hiyo. Fedha hizo ziko salama kabisa, zinatunzwa kwa utaratibu maalum ambao umewekwa na bodi ya CHAUKIDU, na mhazini wetu anakuwa anaangalia mara kwa mara kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ninawaomba sana, tafadhali lipieni wanachama wenu, lipeni ada zenu za wanachama. Mwakani nafikiri ni mwezi wa tatu kama sikosei, tutakuwa na uchaguzi mkuu wa CHAUKIDU ambapo tutachagua viongozi mbalimbali wakiwemo rais, mkurugenzi, wajumbe mbalimbali wa bodi. Kwa hivyo mtahitajika kushiriki. Kama hulipi ada yako ya wanachama, hautaruhusiwa kupiga kura. Unapolipa ada ya wanachama unakuwa na haki zote kama mwanachama wa CHAUKIDU kupiga kura na kupigiwa kura, na unakuwa sehemu ya mabadiliko ya Kiswahili hasa katika chama hiki cha kimataifa ambacho kina wadau wengi sana kutoka kila mahali duniani. Asanteni sana, huo ndio ujumbe wangu nilitaka kukupatieni kwa video, kwa sababu nilijua kwa maandishi pengine ujumbe usingefika kama ambavyo umekusudiwa. Kwa hivyo tafadhali lipeni ada zenu za wanachama ili tujenge chama chetu. Asanteni sana. Jina langu ni Filipo Lubua. Kwaherini.